Yes, e bwana, mwezi wa pili wa mwaka 2024 ndio huu kwanza umeingia na leo ni tarehe 2, na of course huu ni mwezi ambao umekuwa ukisubiriwa kwa hamu sana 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 tangu mishale fulani vya mwaka jana, mwezi wa pili kama huu, kutokana na kwamba mwaka mzima sasa umepita tangu tuzo za Grammy zitolewa, na of course tarehe 5 ya mwezi huu, na hapa nizungumzia kesho kutwa tu hapo, utafanyika ugawaji rasmi kabisa wa tuzo za 66 za Grammy, tuzo kubwa kabisa za muziki duniani. Of course kuna mambo kibao nataka nikujuze juu ya tuzo hizi ambazo zinaenda kutolewa hivi karibuni kuhusiana na muziki wa Afrika. So what's up kuhusiana na hili, nani amekuwa nominated, nani anafanya nini, nani anafanya vile. Of course niko hapo kujuza hayo yote, na hii ni The Highlands Creation East Africa, nami ni South Boy, na of course nikaribishe wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali fanya jambo la kiungwana na rahisi kabisa kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautopitwa na mastori mazuri kama haya yanayohusiana na swala zima la burudani na vitu vingine kama hivyo. Now tukiingia direct kabisa katika story yetu hii ni kuhusiana na swala zima la tuzo za Grammy ambazo zinaenda kutolewa Februari 5 ya mwaka 2024, masaa ya saa 4 hivi au sio, 4 AM GMT. Hayo ni masaa ya huko Marekani huko. So kuna vitu vingi sana ambavyo vimeendelea hapo katikati, na of course na kubwa ni kuhusiana na swala zima la mafanikio ya muziki wa Afrika katika anga za kimataifa, na hili hautoacha kulizungumza kutokana na kwamba tumekuwa tukimake waves sana, na of course muziki wa Afrobeat bila si muziki mwingine ambao unazungumziwa katika anga za kimataifa kutokea Afrika kwa muda huu, na hiyo ni kutokana na juhudi kubwa ambayo imetiwa na wasanii wa Nigeria ambao wanaimba Afrobeat, na of course wamehakikisha kwamba wanakaza buti mpaka leo hii wanafikia kudominate ama kuwa na characters wengi sana ambao wanaingia katika categories za tuzo za Grammy. Now ni wangapi wameingia katika tuzo za Grammy za mwaka 2024? Na of course katika listi ya watu 10 ambao nakupa sasa hivi ambao wamekuwa nominated wanaogombania tuzo katika vipengele hivi vya tuzo za Grammy, katika listi ya Waafrika 10, 8 wanatokea nchini Nigeria. Can you imagine that? Lakini wawili tu wanatokea nchi nyingine na si nchi nyingine zaidi ya South Africa, ambao ni wasanii wawili wote wanatokea nchini South Africa. Now tukianza na namba moja. Namba moja ambaye ameshikilia kategori nyingi zaidi kuliko ni wote katika hii top 10 ni Burna Boy kutoka nchini Nigeria, ambaye yeye anashikilia categories 4 ama anagombea tuzo 4 tofauti. Wa pili ni Davido, na pia ni kutoka nchini Nigeria, msanii wa Afrobeat ambaye yeye anagombania tuzo 3 akiwa ameacha tuzo moja na Burna Boy ambaye anashikilia namba 1. Lakini watatu ni Ayrastarr, msanii mpya kabisa huyu ambaye ameingia kwenye game kama miaka miwili iliyopita, lakini of course ana make waves na kufanya poa sana. Huyu anatokea nchini Nigeria, lakini yeye pia anagombania tuzo moja. Wanne ni Olamide, au sio, ya moja kati ya legends wazuri kabisa pale, tunaweza kusema ni living legend ama ni legend katikati hapo hivi, au sio? Lakini amedumu kwenye game kwa muda mrefu sana, of course anaendelea kufanya poa mpaka leo, na yeye pia yupo kati ya wale ambao wanagombania tuzo akiwa ametajwa katika category moja kama Ayrastarr ambaye anashikilia namba 3, anashikilia namba 4. Namba 5 ni Fireboy DML, au sio? Moja kati ya vijana ambao anaendelea kufanya poa katika game ya muziki ya Nigeria, na huyo yupo chini ya lebo ya Olamide YBNL Nation, na yeye pia ako na category moja ambayo anagombania tuzo ya Grammy. Wa sita ni Asake, au sio? Kijana ambaye ametoka kama miaka miwili hivi iliyopita, na of course sasa hivi anafanya poa kinoma noma kutokana na kwamba amesha take over. Muziki wake umetambulika katika level za kimataifa na hata Afrika pia anafanya poa. So na yeye pia amebahatika kuingia katika category moja ya kugombea tuzo ya Grammy. Atapata ama hatopata, ni kwa haba kujuza hayo yote kuhusiana na yale yote ambayo yataendelea katika ceremony hiyo ya tuzo za Grammy. Wa saba ni Seun Kuti, au sio? Huyu ni mtoto wa legend kabisa wa Afrobeat ambaye ni Fela Kuti, na of course na yeye pia ameingia katika kinyang'anyiro cha kugombea tuzo moja ya Grammy kwa mwaka huu wa 2024 akiwa na kategori moja. Wa nane, au sio, ambaye anafunga dimba sasa la wale ambao wanagombania tuzo hii kutoka nchini Nigeria, na si mwingine bali ni CKay ambaye yeye pia ameingia kwa kategori moja, yani anagombea tuzo moja. Na wa tisa na 10 hao wote ni wa South Africa, ambao wa tisa ni Tyla ambaye anagombania tuzo moja ama kategori moja, lakini pia wa 10 ni Young Boy Musa Keys, au sio, ambaye naye pia anagombea tuzo moja kutokea hapa hapa barani Afrika, nchini Afrika ya Kusini, akiwa ameambatana na Tyla naye ambaye pia naye anatokea Afrika ya Kusini. Now hapo ukitaka kutizama kama ambavyo nimekujuza mwanzo, listi hii imetawaliwa na mataifa mawili tu ambao sio wengine bali ni Nigeria pamoja na South Africa, na haya ndio mataifa ambayo yanafanya poa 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 kina mwanaume katika level za muziki kimataifa, na ni aina mbili tu za muziki ambazo zinabeba hawa washikaji, ikiwa ni amapiano pamoja na amapiano ya South Africa pamoja na Afrobeat ya nchini Nigeria, West Africa, huko magharibi ya Africa. Now sisi tuingie na Bongo Flava ama sisi tutaingia na kopi za muziki hiyo, either amapiano ama Afrobeat ya Nigeria. Why? Ni kwa sababu tayari muziki huu umekubalika kimataifa na of course wazungu hawawezi kuignore anymore, na hiyo ndio inawaforce mpaka Kitu kama hichi kinatokea kwa sababu dunia nzima Afrobeat inafahamika sasa hivi, lakini as well as pia amapiano inafahamika. So sisi tutaingia vipi hapa? Nimediverge kidogo mada ili tupate kuona na sisi pia tunaingia wapi, kwa sababu at the end of the day hatuwezi kubaki hapa tuna celebrate wenzetu na sisi hatujui tunafanyaje, tunaanzia wapi, tunaishia wapi, na sisi tuingie kwenye global map. So dondosha comment yako hapo chini tuambie wewe unahisi tuingie na Afrobeat, tuingie na amapiano, ama tuingie na Bongo Flava yetu, tutoboe huko ambako watu tayari wenzetu wametoboa. That's what's up kuhusiana na washindi na wanaogombea tuzo za Grammy kutoka Afrika. Hii ni The Highlands Creation East Africa na mimi ni Southboy. Usahau kulike pamoja na kusubscribe katika